Hapo kama unaenda Mnazi Mmoja hapo. Ukiwa unatokea huku mkono wako wa kulia hapo. Wanaitwa NTL, Nilguni Trading Limited. Sio vifaa vya wanauza misumari, wanauza tepu, sasa hivi mpaka simenti. Vitu vingi wanaviuza tu hao. Hiyo Ronix si Wajerumani hao, wanauza vifaa original. Wako na mkataba nao, wao ndo wasambazaji wa vifaa vyote vya Ronix Afrika Mashariki. Kampuni yetu inajiweza baba. Haya, mimi leo niko ofu. Haina noma, haina noma. Vipi?
Safi baby, eti mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Hivi wanawake waliotembea nao mpaka sasa hivi wanaweza kufika wangapi?
Yaani kwa nini unaniuliza hivi?
Ah, mimi nataka nijue.
Kwa idadi.
Eh, na unawataja.
Yaani wataje? Asma, Rahma, Zai, Zawadi, Jessica, Mona, Zedi, Laurensia, Magreti, Ramla, Husna, Feti, Mwajuma, Halima, Shamila, Nasra, Meli, Sofia, Ailini, Kibena, nani mwingine huyu, nani mwingine, yote majina yamenitoka, Sikitu, Zawadia, Siwa, nawaza nani, wako wengi, wako wengi, wako wengi, Priska, nawaza nani, Gifti, nawaza V, nawaza Balkisi, nawaza wako wengi.
God have mercy upon us.
Ngoja. Nani huyu? Lailati, Julieti.
Kwa hiyo bado unataja tu, hata mimi uhitaji.
Wewe hapo haupo. Wewe umesema listi ya nilokuwa nayo mara kwanza.
Kwa hiyo ina maana wengi zaidi hiyo, mpaka sasa hivi mimi jina langu halijatajwa hata sasa hivi.
Wewe unataka listi yako au listi yangu mimi? Yaani kama listi yangu mimi wewe hapo haupo bado. Na nawakumbuka kuna mwingine nani. Hapo sasa sijataja watu wa Mbagala. Wewe si ndio umetaka listi jamani? Mtu anakuja na listi yake. Wewe unajua mimi nitakuwa na wasita kwa umri huu?
Mimi nawaambieni kweli, uoga wetu ndio umaskini wetu.
Amini.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ni lazima tujivunie kampuni yetu ni kampuni ambayo inasifika Tanzania nzima, mpaka imepewa tuzo kwamba ndio kampuni bora ya kizawa ya usafirishaji. Sijui unanielewa? Sasa mfano huyu ndo alifanya clear ya mizigo yote. Watu wakishapakia pale, anasema hii mizigo ya TV inaenda Kahama.
Musa, si Musa?
Musa.
Musa.
Sasa na unajua kabisa gari la Kahama linaotoka saa 11 jioni anaendesha Tito.
Ndio.
Sasa ni kitendo cha kumpanga Tito. Tito ukifika kabla hujafika sehemu fulani pale pale msituni, sio unaelewa, unasema unachimba dawa. Muona pale kuchimba dawa, watu wanakuja wanashusha pale ta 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 ta. Wewe unachokifanya kujipigisha kelele tu, watu wamoja tata ili moja, unasema umevamiwa. Kumbe watu wetu, mimi masoko nayajua.
Haya, tunaiba TV tunauza.
Yaani umesikia ile mizigo ile.
Hivi tunaona. Sasa
Sasa jiulize, mfano mbona kama ule mzigo unaenda Mwanza? Yaani ile ni walikuwa wamepakia mashine yale ya kuvulia samaki yale.
Mainjini yale ya maboti yale yalikuwa vichwa 150 na kichwa kimoja ni zaidi mpaka ya milioni 30.
Ah.
Sasa vuta vichwa.
Ona zijua zote.
Sasa vuta vichwa tukapata vichwa vitano tu. Tuko wapi sisi?
Tuko mbali, tuko mbali.
Tuko wapi? Uongo hiyo.
Sisi tunaishia kuiba mafuta tu, mafuta tu kama matatu.
Lakini unajua tukiiba sana utashtuka.
Hatuibi sana. Yaani inatakiwa tupige mshindo huu
Mmoja.
Mshindo mmoja sio unataka kuiba kitu milioni 30 mtu ashtuke.
Nisikilize, ngoja nikwambie. Umeona kampuni yetu? Sisi inakusanya mizigo mingi. Kuna mizigo sisi hata tukiiba mpaka wajue ni mwezi ushapita, mpaka wafanye searching mambo ya au wewe unasemaje?
Bosi. Bosi. Sasa umesikia lakini? Lakini umesikia sauti ipo ya nanga hiyo. Na anko hapo kuna Tito Mwakabii.
Yo. Tito. Jamani, mimi nimeongea kitu mimi jamani. Haya si masiala tu tunaongea vitu vya matani hivi jamani.
Basi tafutana ofisini, mimi nipo hapa mfanyakazi wako bora.
Matani. Matani.
Tunatania bwana.
Sasa tumekaa tumezungumza kama matani Jose. Tumezungumza matani haya. Unatendea umempigia bosi kabisa jamani, tunaongea vitu vya masiala hivi. Nani mwizi? Nani mwizi?
Bosi. Mzuri anakuja.
Na Jose. Nani mwizi Jose?
Nyie msubirieni bosi bwana.
Nani?
Lakini mimi sijaongea sana. Mimi nimeongea chochote kibaya.
Nani kaongea sasa? Nani alikuwa anaongea?
Wewe
Eh?
Wewe ndio unajua.
Wewe ongea nini?
Huyo anakuja sasa hivi anajua.
Musa wewe.
Tunaongea jambo gani bwana?
Sasa usiwe na haraka.
Sasa
Hapo hakuna jambo lolote linaongeleka.
Unavyoondoka hivyo.
Sitaki kusikia mimi chochote. Jamani, tuongee ukweli bro, tuongee ukweli. Tuko muda mrefu. Sawa, toka mwanzishe hichi kikoba cha familia, mimi nachangia. Sijawahi kuumwa, sijawahi kupata ajali, sijawahi kufanyiwa jambo lolote. Wewe zama haya, juzi tumetoka kwenye 40 ya mwanao. Tumetoka kwenye 40 ya mwanao. Na nyie si ndio mmesema tuchange laki laki. Kila mtu katoa laki. Wewe mpumbavu umefanya shughuli hata sio kwa ya msingi, kamvalisha mtu pete ambayo leo hayuko naye. Si tumechanga, si umechanga. Wewe tena bro ndio usiongee samani. Ila wewe usiongee. Wewe umeenda jamani, hivi kweli tumbo ndio la kulazwa siku tatu? Tumbo. Yaani mtu anachukua kitanda tumbo. Tumechanga laki laki.
Lakini sasa kuchanga ina maana mimi si mwisho wa siku ni kwamba ni taarifa ya daktari ilitoka natakiwa ni la.
Taarifa ipi bwana? Wewe ungechukua nini majani ya mwarobaini ungekuwa sawa, si mwenyewe tu.
Wewe unachotaka ni utolee kwenye grupu, yani wewe unachotaka
Hebu
Mimi swala sio kutolewa kwenye grupu, swala ni hivi, mpaka sasa hivi nina miezi 9 na hiki chama cha familia, lakini sijawahi kuchangiwa, sijawahi kupata tatizo lolote.
nini? Sasa ukipata unachangiwa.
Sasa hujasema.
Nipate lini? Mwaka unaisha huu, mimi nipate lini? Nipate lini? Mimi ninachokiona sasa hivi hapa, ndio maana nikasema ndugu zangu nyinyi mpo au wengine tunawapa taarifa, nataka laki laki kwenye chama nikaeke heshima baba.
wewe.
We
Kali sasa.
Wewe.
nanga we, mbona unakufuru hivi?
Hivyo unajua sheria na taratibu za kikoba chetu cha familia?
Hii si familia yetu
Si tulitunga katiba na wewe ulikubali.
wala sio katiba. So haya, mi kuna mtoto ambaye sija kumchangia. Kuna mtoto ambaye sija kumchangia.
Si ni taratibu na utaratibu wa katiba, lakini
Wote si nimewachangia. Mimi sijawahi kupata matatizo yoyote.
hujapata sasa, lakini utapata kwa baadaye.
Wewe utanipangia vipi wewe shetani mpaka unipangie?
Au umesikia brother?
Mimi nataka hivi, sikiliza.
Ngoja.
Mimi nachotaka kitu kimoja. Laki laki wote kwenye grupu. Mimi hapa niweke heshima ba, nijue kabisa nilichangiwa.
Ipo hivi, umeona? Kuanzia yeye alivyochanga hadi sasa hivi ni shilingi ngapi? Sisi tumpe tu.
Nzuri hiyo, nzuri hiyo, nzuri hiyo.
Yaani ili mradi tuondoe makelele haya.
Sawa, sawa, alafu nifuteni, alafu
Yaani
Jose,
nifuteni. Nifuteni.
wewe umewaza nini kusema?
Kawaza vizuri.
unaona kelele zake.
Huyu si ana mwanamke na yule mwanamke si ana mimba.
Jamani, wewe una uhakika ya kwangu? Una uhakika ya kwangu? Mbona mimi siiongelee, unaiongelea wewe?
Sema kweli kwenye kuzaa utatuhitaji kwenye nini?
Wewe wewe una uhakika ile mimba ya kwangu?
Kwa hiyo baadaye unataka sisi tuje tuchange kama ndugu ukiwa wewe tayari ushachukua akiba yako, si ndio? Alafu baadaye sisi kama ndugu tupewe lawama na tutakuonea huruma tutachanga.
Changia tena.
Jose, nisikilize kwa makini.
Kochi kikoba nyie mnataka
40 ya mtoto inakuja
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nanga. Pata katiba na sheria kile kikoba. Sisi hela hatukupi yoyote. Pale utakapopata matatizo, utakapokuwa na sherehe, tutakuchangia.
Subiri sherehe na matatizo. Huwezi ukapewa hela ukaenda baa bwana nanga.
Tumeelewana nadhani eh? Maana nimekuacha umebobwaje wewe, umefanya yote.
Kweli.
Nimekuangalia tu.
Basi nikopesheni mimi 200,000.
Hakuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kukopesha. Kwa sababu kile kikoba tumekianzisha kwa ajili ya kuondoa hizi matatizo haya tulionayo.
Nini?
Ili mtu anapopata shida iweze kumsaidia.
Sasa mimi si ndo nina shida, mimi si ndo nina shida.
Shida ipi? Ba.
Kubwa, malizana naye. Mimi naona hapa mada ishaisha.
Ba. Hatuna cha kumalizana.
Subiri matatizo, subiri sherehe.
Asubiri matatizo.
Sasa mimi nasubiri matatizo gani?
Sababu tumekuelewesha huku, umetoka unatupigia kelele.
Mimi nasubiri matatizo gani? Mimi sina matatizo. Sasa mnataka mtu mpaka afe, mnataka mtu mpaka afe. Mnataka mnataka mnidhulumu.
Pata sheria na katiba.
Oh, mimi oya, wewe si ndo mweka hazina, mimi nigera hapo.
Mimi siwezi kukupa mpaka kaka aseme, nitakupa.
Nigera hapo uliokuwa nakupa.
Mimi siwezi kukupa mpaka kaka aniambie nikupe.
Zama nigera.
Wewe.
Ai nazo hizo hela.